Kusema kweli, mimi nilizaliwa mwaka 1948. Nimeanza skuli kama sijakosea mwaka 55.
Shule gani?
Darajani skuli
Darajani.
55. 1957 imeanzishwa chama cha Shirazi Party. Lakini kabla hapo nilikuwa namuona mzee wetu alikuwa na harakati za association. Sasa wakati hayo yanafanyika, mimi nafikiri niko darasa la 5, 6, 7. Darasa la 3, lakini na miaka 9. Lakini sitoshe pale niliposema kwa mzee wangu nilikuwa namuona mtu anashiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii. Kumbe yeye alikuwa ndio president wa African Association. Sababu sasa ilipoundwa ASP 1957, naona sababu lazima nyumbani kutakuwa na harakati, sio?
Basi.
Mzee mwingine anazungumza, anasimulia, sisi tunasikia. Kwa sisi wawili, mama yetu na wawili sisi, mimi na mdogo wangu.
Pale.
Haya ndio balozi. Sasa tunakaa tunasikiliza pale na nini. Lakini pia unajua tulipokuwa skuli, zile harakati za kisiasa zilipokuwa zinaanza, ikawa kuna ile mgawanyiko kidogo. Sasa nyumbani kama unasikia sisi msimamo wetu ni huu. Kwa hivyo tumeshuhudia hayo. Na tumekwenda mpaka chaguzi zikawa zinafanyika zile. Sasa 1960 nafikiri sisi tukaenda Malawi. Ilikuwa Nyasaland wakati huo. Huko harakati zinaendelea. Na sababu moja ya kuondoka sisi kwenda kule, yani alikuja Dr. Banda hapa akasema kwamba, hapa akamwambia mzee, basi mimi nitawachukua hawa kuwapeleka kule skuli ili wewe upate kufanya kazi zako kwa ukaribu zaidi na kwa urahisi zaidi. Yeye akakubali, tukaenda kule. Sasa tumekaa kule, tukawa tunasikia mambo yanaendelea, si magazeti, skuli. Nakumbuka vita vya June 1961. Sisi tuko skuli Malawi. Baada ya pale kukawa kuna kesi kubwa hapa ambayo baadhi ya wafuasi wa SP walifunguliwa mashtaka.
Mashtaka.
Rais Kwame Nkrumah wa Ghana akatuma mwanasheria mmoja akiitwa Swansea
Kuja kuwatetea.
kuja kuwatetea. Alifanya kazi nzuri sana, aliwatetea wote. Sasa wakati hayo yanaendelea, nakumbuka headmaster wetu skuli kule akatuita sisi akasema, nimesoma kuhusu habari ya kwenu, kuna kesi inaendelea, baba yenu nyinyi na chama chake wameshtakiwa, sijui itakuwaje, baba yenu anaweza kunyongwa nyinyi. Hey. Sasa hilo mimi sijalisahau. 63 December tukaja holidays hapa.
Kawa.
Nimelala, nimesikia bunduki toto toto zinatoka huko sehemu za ziwani ziwani huko nini. Nitakwambia mawazo yangu ya kwanza, mimi fikra yangu ya kwanza ni kwamba hawa wameshaanza kupiga kunguru, kwa sababu kulikuwa na zoezi la kupiga kunguru. Akasema wamepiga kunguru, lakini mbona mapema mno unachungulia dirishani kiza. Sasa nikajiuliza kunguru wataona vipi kiza hichi? Mara mzee huyo anagonga mlango. Anasema amkeni, vaeni nguo sasa hivi tunakomboa nchi yetu leo. Kiasi ya saa kumi kumi tena 10 maybe 10 na nusu.
Kavaa kaptula yako.
Siwezi kukumbuka.
Yes.
Tukavaa suruali zetu. Tukakaa pale. Sasa kutajua hiyo vita, tukaona sasa leo kazi. Basi akatuambia sasa nyie msikae hapa, ondokeni. Akachukua akatupeleka nyumba jirani. Nyumba ya nyuma ilikuwa ya kwetu pia. Tukapinda hivi, Kuna nyumba nyingine pale akikaa mzee mmoja akiitwa Ramadhani Mfupa. Akasema kaeni hapa nyinyi, mimi narudi kule. Basi tukakaa. Sasa mzee Ramadhani pale akasema mzee, mimi siwezi kuacha wewe peke yako, nakuja na wewe. Akafuatana naye wakarudi nyumbani. Sisi tukabaki nyumbani kwake na mke wake na watoto wake wadogo. Sasa hapo ndo nilipoona mambo. Mara kuna pambazuka. Mara mzee Ramadhani akarudi. Akaja kutupa taarifa kwamba imekuja gari za watu ambao yeye hawafahamu kuja wameripoti kwa mzee, tena wamekuja kiume, wamekuja na bunduki na wamekuja na gari za polisi, zilikuwa zile zamani na nani zile. Kuja kuzungumza na mzee na wamwambia tayari kazi washamaliza. Sasa ndio wakuja kutuambia sisi tulikuwa vita tumeshinda. Unafahamu? Kazi washamaliza, washachukua Ziwani police station, washachukua Mtoni, vitu viwili hivyo. Na kwa mzee kawaambia sasa chukueni silaha zote pelekeni Raha Leo, ndio itakuwa headquarters yetu. Ndio ilivyokuwa hiyo. Sasa kaja kutuambia kwamba huko mambo, akarudi tena kule sasa. Sasa wakati karudi kule ndio kushapambazuka. Mara namuona jamaa mmoja kafuatana na mwenziwe, wame mkoza kiraia, katia mashinzi usoni hivi, ana mkoba, ana bunduki Mark 4 rifle ile ya serikali. Mwenziwe anapanga, wanapita pale, sio wanakwenda wapi. Pale pale nikajua hai kweli hadithi. Sasa raia washapata bunduki kama hivi. Nikajua tayari vita tushashinda tena. Baada ya hapo akarudi nani hii mzee Rama akatuambia sasa wamekuja jamaa kuja kumchukua mzee, wamekwenda radio station hiyo Raha Leo. Wakaenda Raha Leo. Sasa tukakaa pale mpaka ilipofika tena saa 4 hivi ndio mzee akaja akachukua, tukarudi nyumbani. Akasema basi huko tayari tushamaliza kila kitu, sasa twendeni nyie, kwa sababu tusharudi nyumbani. Akasema za nyie kwa sababu mnasafiri, ilikuwa holidays zinamalizika tu. Anasema basi twendeni, na kwa safari tunaenda Dar es Salaam. Basi tukaingia na gari yetu, na gari moja akiendesha jamaa moja Zanzibar, huyu mkimjua, akiitwa Selmani Kambangwa. Tukaanza kutoka kuelekea Fumba. Tukaenda njiani ukakuta watu fulani fulani huko tunawajua hao. Wakatuambia njia msipite kwa sababu kuna kituo kimoja kule cha gerezani hapo Kilimani. Kilikuwa bado hakijachukuliwa. Sema huko hatujachukua bado. Na kuna mzungu huyu anapiga risasi kama hana akili vizuri. Na Yusuf Himidi keshapigwa risasi tayari kule, mzee akashtuka, yu hai? Akamwambia akapigwa risasi ya mkono, lakini tushampeleka hospitali. Basi tukapita njia ya Ziwani hii ya kwa Linato, tukaanza zetu mpaka Jang'ombe. Jang'ombe ilikuwa ni jimbo lake. Tukasimama pale, tukabadilisha gari sasa. Gari ya kwake akaiacha pale, tukapanda gari ya Kambangwa ile na nyingine inatufuata nyuma moja kwa moja mpaka Fumba. Fika kule tukaingia katika ngarawa. Sasa mzee akauliza kina Jimiringo, kulikuwa jamaa mmoja political activist tayari mwingine akiitwa Jimiringo, chama chao kikiitwa chama cha haki za binadamu, lakini kilikuwa affiliated to ASP. Akauliza Jimiringo wako wapi? Akaambiwa ngarawa ile tayari ushatangulia. Basi tukaingia na sisi pale, tukaanza mpaka Dar es Salaam. Tukafika kijiji kimoja kule kinaitwa Mbweni. Kulikuwa kuna station moja ya uvuvi nafikiri. Tumeshuka pale, jamaa ametuona kama wavuvi tu. Mzee akauliza kuna mtu ana gari hapa? Akajibiwa kwamba yuko gari kwa moja tu, mkuu wa kituo kile pale. Tukaenda pale nyumbani kwake, kwa karibu na pwani.
Basi kufika pale mzee akajiintroduce na yule jamaa yule akamwambia, "Ah, mzee karibu. Usaidie nini?" Asema. Mzee akamwambia, "Unaweza kutupeleka nyumbani kwa Rashid Kawawa mjini Dar es Salaam?" Asema nitakupelekeni sasa hivi. Akatutia ndani gari yake Volkswagen Beetle. Nakumbuka makwanza yetu mpaka nyumbani kwa mzee Kawawa pale. Walinzi wakatuzuia kwenye gate. Mzee akamwambia wale walinzi, kamwambieni Mr. Rashid Kawawa kwamba Abeid Karume yuko hapa. Basi mara tunamuona mzee Kawawa anakuja mbio. Anakuja mbio, anaambia walinzi wale, mfungulie mzee mlango, mfungulie mzee mlango.
Fanyeni haraka.
Akafungua mlango tukapita, akatupokea pale, basi wakasalimiana, tukapanda juu sasa.
Ehe.
Basi mzee Kawawa akamwambia mzee, basi haya, karibuni hapa, subiri sasa hivi nimpigie mwalimu. Tukampigia mwalimu, mwalimu akasema nakuja, akaja pale pale. Basi kufika pale mzee, kabla hajaja mwalimu kwanza, mzee akamwambia mzee Kawawa kwamba hawa vijana wameshinda kutu baharini, wana njaa.
Ah, mimi nataka
Hebu watengenezeni chai kidogo.
kama watengenezewe chai.
Kabisa, watengenezeni chai kidogo.
Ehe.
Na sisi tulikuwa tuna njaa kweli.
Na mkate. Ndio.
Nitakupa story hiyo. Basi wakatengenezea chai na sandwich.
Ah, good.
Sasa si sandwich ya nani, sijui ilikuwa ya kitu gani, wala sikumbuki ya kitu gani.
Na sandwich ya nyama. Ni sawa sawa eh. Ehe.
Sasa sio Swahili, tumezoea kunywa chai na mkate wa boflo hapa, au tukiita mkate wa pipa.
Ehe.
Na kweli si fichi, it was my first time kula sandwich. Sasa unajua chakula unachokula kwa mara ya kwanza na mdogo, sio lazima.
Ehe. Eh.
Nilikuwa miaka 16 ndio, lakini hujui ati.
Ufurahia na sandwich ni nzuri ndio. Ehe.
Sasa kama hujui nika hesitate mimi, hichi nini?
Ehe. Kidogo. Ehe. Hapo baba akakwambia.
Mzee akasema, ah, niacheni ushamba bwana, hii inaitwa sandwich. Kuleni tu. Yeah.
Ehe.
Kuleni tu nzuri. Basi tukanywa chai, tukaanza kula ile sandwich. Mara mwalimu huyo anakuja. Sasa wale tulikuwa tunajua sisi kwa sababu gani? Mwalimu alikuwa tushakutana naye sisi toka 19 kabla tujaenda Malawi.
Okay.
Na alafu sisi tunasikia nani vyombo vya habari, radio
Eh, kwenye redio. Ah, ulikutana naye wapi sasa kabla nyumbani kwenu?
Zanzibar alikuja.
Aha.
Alikuja. Na akafikia kwa nyumba yetu moja, sisi ilikuwa nyumba tatu pale. Nyumba nne jirani zote zetu. Akamwambia tayari sisi tushachukua nchi yetu.
Ehe.
Yule sultani tushamtoa kule.
Ehe, alafu wewe msimamo?
Mwalimu akamwambia sawa. Nakumbuka mzee akamwambia mwalimu, mjulishe Jomo Kenyatta kwamba tumefanya sisi wenyewe. Kitu kama hivyo. Mwalimu akasema nitampa taarifa sasa hivi. Kwa sababu 1961 Waingereza walileta askari hapa kutoka Kenya
Aha.
baada ya John Riot.
Bwana John Garang.
Hawakuamini askari wa Tanganyika.
Ah.
Askari wa Tanganyika hawa wanajuana hao. Tukiwaleta hapa itakuwa mashaka kidogo. Wakaleta Kenya, kuna GSU wakawaleta. Sasa baada ya hapo wakawaleta pia askari kutoka Uingereza wakiitwa Scottish Highlanders, Second Battalion.
Mhm.
Wengine walikuwa hapa Maisara pale, wengine walikuwa Waisha Pemba, waliwaleta hapa. Kwa hivyo mzee akaogopa kwamba Kenyatta kule asije
Aha, ndicho kisa nimwambia hivyo.
akaleta askari kuja kuvuruga sisi. Hilo ndio lilotokea. Basi sasa tumaliza, tushamaliza chai. Mzee akasema sahau nimewaleta hawa na safari ya kwenda Malawi.
Shuleni,
Ndio karibu itakuwa safari yao. Pasipoti zao hizi wanazo, nishakabidhi hapa, tiketi zao, kila kitu. Sasa hawa ikifika siku ya kwenda kule, utayarisheni safari waende. Basi mwalimu akasema basi vizuri, hawa nitachukua watakaa
nyumbani State
State House na wenzi wao kina Makongoro walikuwa wadogo sana, si wakubwa. Watakaa na wenzi wao, mimi nilikuwa siwajui. Basi mzee akasema hapana, usiwaweke hapa. Wapeleke Magomeni kwa rafiki yangu pale, mzee mmoja akiitwa Mzee Shabani Feruzi. Alifanya kazi Government Printers. Asili yake mtu wa Zanzibar.
Okay.
Lakini anafanya kazi kule. Na alikuwa marafiki sana na mzee.
No.
Sasa wapeleke kule Magomeni Makuti kule. Unajua kuna nyumba za quarters pale.
Ndafahamu.
Pale police station huku nyumba za quarters, njia inakwenda Bagamoyo ile. Au inakwenda ndio inakwenda ya Chalinze ndio hiyo pale.
Ndio.
Sasa kama chini kuna bonde, kuna quarters zile.
Ndio.
Nyumba moja kwenye kona pale ndio hiyo hakika.
Ya rafiki yako.
Sasa akamwambia mwalimu apeleke kule. Mwalimu akasema basi waache wakae hapa. Mzee akasema hapana, wapeleke kule. Basi baada ya pale nikamsikia mzee akamwambia mwalimu kwamba sasa mimi kwanza, akamuuliza wale kina Hanga wako wapi na Brahman Babu. Mwalimu akasema tumewaweka Palm Beach Hotel. Akamwambia unaweza kunikusanyia sasa hivi? Nataka kuondoka nao kurudi nao Zanzibar sasa hivi. Sasa watu wengi hawajui story hii. Mwalimu akamwambia kwani ni ulali, kesho asubuhi utakutengenezea ndege utarudi. Mzee akamwambia mimi si man. Nitachukua boti tu hapa. Yuko rafiki yangu mmoja Mwisraeli mmoja akivua akiitwa Misha. Akamwambia mwambieni Misha nitayarishie boti mimi. Nitachukua narudi nao. Basi akatayarishiwa boti, sisi tukatiwa ndani gari tukaenda. Yaliyotokea huko nyuma hatuyajui. Sasa usiku ule ule mzee akaingia na boti na kina babu Hanga na akaja nao hapo. Wakateremkia Kizimkazi. Sasa kuna watu wengine wana distort story hii, wanasema kwamba mzee siku ya mapinduzi hakuwepo. Sio kweli. Walipomwona ashuka Kizimkazi siku ya tarehe 15.
Na mimi.
Yeye ndio kweli wenyewe huo. Anataka kupinga aje ashindane na mimi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.